Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mada nzuri sana ambayo ningependa usikose, kwa sababu hii itasaidia kuokoa ndoa yako ambayo wewe mwenyewe pekee ndo unakuta ni mpambanaji wa kuokoa ndoa yako. Sasa inapotokea hiyo, usikate tamaa, zidi kupambana, kwa sababu leo tuna hatua kuu nne muhimu za kuokoa ndoa yako peke yako. Wewe ni mwanaume na wewe ndo unahitaji ndoa izidi kuendelea, basi wewe pambana peke yako mpaka ifanikiwe. Wewe ni mwanamke ambaye unataka utetee na uokoe ndoa yako, basi pambana. Kwa hiyo hizi mbinu utazitumia, utasimama wewe kama wewe ndani ya mahusiano, lakini hizi mbinu zitaleta matokeo sahihi na huenda ndoa yako iweze kudumu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ni kukubaliana na hali halisi. Hii ina maana gani? Kwamba inabidi uache kulia na kuanza kuamini kwamba ndoa yako itafanikiwa, ila sio kupitia kuomba msamaha kila wakati. Na pia ni kitu kibaya kila wakati unamshawishi mwenzi wako akubaliane na wewe na wakati hataki, au unakuwa ni mwenye hasira muda mwingine asipokubaliana unakuwa unamtupia maneno, unakasirika ovyo. Kwa sababu unapokuwa ni mtu wa hivi, kwamba utakuta kwanza unakuwa ni dhaifu na asiye na mwelekeo. Sasa nini ufanye ili uokoe ndoa yako? Haitosaidia kutia huruma, cha kwanza. Pia haitosaidia kutoa maneno makali kwa mwenzi wako. Lakini cha tatu, haitosaidia kufanya vituko vya ajabu kwa mwenzi wako. Muda mwingine hujifanya yeye, mara nimeuma leo, mara oh leo sijui sijisikii hivi, kwa sababu eti mpenzi wako arudi, aidha amekukimbia. Hii haitosaidia. Kwa sababu kumbuka, ni sawa tu, sawa uweke wazi kwa mwenzi wako kwamba ni sawa umekasirishwa na hilo tukio ambalo limetokea, ambalo limeleta utengano kati yenu, lakini bado uwe na uwezo wa kutawala zile hisia mbaya ambazo zinakutawala au ambazo zinakuendesha, kama ile kulialia, kugaragara, kuonekana you are desperate, kuonesha hali ya unyonge, kuonesha unampigia kelele, una hasira, umekasirika. Hii itatengeneza udhaifu. Kwa hiyo bora ujue hii hatua, ili kama unapambana mwenyewe kuokoa ndoa yako, lazima ukubaliane na hali halisi, uache kulia na kuomba msamaha kila wakati. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni kufanya thabiti hisia zako. Kumbuka, mwanadamu yeyote, kulingana na utafiti unasema hivi kwamba ili ndoa yako iwe na furaha, basi na maisha, lazima kwanza uwe na hisia thabiti. Lakini pia ili uwe na maisha mazuri na marefu, lazima ndoa yako iwe na furaha. Hii inafanya nini na itakusaidiaje? Kwanza lazima utengeneze mpango kazi wa kuokoa ndoa yako. Na kwenye mpango kazi huo lazima kwanza ujipende, ujihudumie kwanza na ujithamini. Lakini pia kuwa na muonekano mzuri. Boresha maisha yako. Kama ulikuwa shabe, ulikuwa hauvai vizuri, umejisahau, hujiamini, hujithamini, umeanza kunywa pombe, kulewa sigara, disco, wapi, yani kwenye vitu vya ajabu, tabia zile zote mbaya ambazo zilikuwa zimekuteka kwa sababu ya kuachwa au kutengwa, zifute, ziondoe kwenye maisha yako. Lakini pia ukiweza kutawala hisia zako mbaya zile zinazokutawala, basi utaweza kutunza heshima yako, utaweza kutunza akili yako, utaweza kutunza mwili wako, lakini na hisia zako zitakuwa strong. Na hata kama umetengwa au kama umetengana au kama umepeana talaka, basi utaweza kumudu na kupita kile kipindi kigumu na kuishi maisha ya furaha. Lakini pia ikiwezekana hata mwenzi wako atarudi. Lakini jambo la tatu la kuzingatia au hatua ya tatu ya kuzingatia ni kujitoa ili ufanye mabadiliko. Unataka ndoa yako irudi, unataka utetee ndoa lako, basi jitoe kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Kumbuka, mabadiliko yoyote hapa duniani yanaanza na wewe. Yanaanza na wewe. Wewe ndo mabadiliko yale unayoyahitaji kuyaona. Unataka mwenzi wako awe na tabia njema, kwanza wewe kuwa na tabia njema. Unataka mpenzi wako asiwe ni mtu mbea, basi wewe acha umbea. Unataka mpenzi wako asiwe ni mlevi, basi wewe acha ulevi. Unataka mpenzi wako asiwe ni msaliti kwenye mahusiano, basi wewe anza kuacha usaliti. Hii ina maana gani? Kwanza, ukiweza kubadilisha tabia zako, hii itatengeneza hata yule mwenzi wako awe ni mtu chanya ambaye ataendana na zile tabia njema ulizozileta, lakini pia heshima itachukua mkondo wako kwenye mahusiano yako.
Lakini hatua ya nne na ya mwisho kabisa ni amua kujitoa kufanya kazi ili uokoe ndoa yako. Na kwenye kufanya kazi kuna mambo gani yanatakiwa uyafanye? Kumbuka hapa duniani, wewe na mpenzi wako ndo watu pekee wanaojua kosa, matatizo na changamoto zilizo ndani ya mahusiano. Wewe na mwenzi wako, hata kama utamwambia kocha, hata kama utamwambia familia, hata kama utamwambia rafiki, lakini chanzo halisi cha tatizo ni nyie wawili. Sasa ili muweze kuokoa ndoa yenu, basi lazima mjitoe kwa hali na mali, ili yale makosa myaweke wazi, myatatue na mjiambie kwamba haya hayatajirudia tena. Kwa mfano, kama unajua kosa lilikuwa ni usaliti, basi utambue ni usaliti ni kosa. Mwombe msamaha mpenzi wako, lakini mwahidi kwamba hautolirudia tena kwa kubadilisha baadhi ya tabia kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unakuja umechelewa, basi hebu anza kuwahi. Kama ulikuwa umeanza kupotezea simu zake, upokee simu zake, hebu anza kupokea simu zake tena kwa wakati. Kama kuna vitu fulani fulani ambavyo ulikuwa unafanya vinakuwa uleta sintofahamu kwa mwenzi wako, basi hivyo vitu virekebishe, na hapo ndoa yenu itaweza kudumu. Lakini kumbuka, ukianzisha mabadiliko na mpenzi wako, na yeye atajikuta amebadilika ili aendane na wewe. Lakini ukimlazimisha abadilike kwa ghafla, hii ndio maana huwa inapelekea muda mwingine amua aachane na wewe, kwa sababu anaona ni kama unamlazimisha, kama unakuwa king'ang'anizi, na kama unatengeneza mazingira yasiyo ya amani kwa mwenzi wako. Ningependa tuweze kuzingatia haya, tuweze kupambania sisi kama sisi, na mabadiliko ukiyafanya wewe mmoja ndani ya mahusiano ili ulete mabadiliko yale mazuri yanayohitajika, basi itakuwa ni kazi rahisi, kwa sababu unapokuwa unapambana kubadilisha kitu fulani kwenye mahusiano ili mshirikiane wote, huwezi ukamkunja samaki akiwa amezeeka. It's better umkunje akiwa mapema, labda ameoana ndo ungeweza kuweka wazi vitu, lakini mmeshafikia wakubwa, itakuwa ni ngumu. Bora wewe anza kuonesha taratibu mabadiliko yako, na yeye atajifunza kitu na atabadilika kadiri siku zinavyokwenda. Asante sana kwa kufuatilia na kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii ya Johannes John. Nawapenda sana. Ningeomba mwendelee kuzidi kufuatilia channel hii ili mahusiano yenu yazidi kuwa ya amani na maisha yenu yazidi kuwa ya kung'aa. Be a shining star. Love life, we love, we shine at the same time.